Tunakutana tena kwa mara nyingine tukija kuchambua ngoma mpya ya msanii ambaye anafanya poa sana kwenye game, nikimzungumzia Nay wa Mitego, ngoma mpya ambayo inaitwa Mungu Yupo Wapi, moja kati ya ngoma ambayo imeweza kuzua gumzo kubwa sana sana. So kama jinsi ambavyo tulivyofanya kwenye ngoma ya Lost Time nikizungumzia Roma na Stamina Kakatuchati, tulichambua fresh sana. So leo pia tunakuchambulia ngoma hii ya Nay wa Mitego, nikizungumzia ngoma ambayo imezua gumzo kubwa sana. Ukiangalia ni ngoma ambayo imeweza kugusa imani na watu wengi sana wametokea kumdiss Nay wa Mitego kwa kitu ambacho amekiimba. Ukiangalia ni ngoma ambayo maudhui yake makubwa anahoji kwamba Mungu yuko wapi. Ukiangalia watu duniani, maisha ambayo wanayaishi sasa hivi ni maisha magumu sana. Ukiangalia watu ambao wanasali, wanakesha makanisani kila siku, wanakuwa na maisha magumu sana kuliko wale watu ambao wanakesha kwa waganga, wadangaji, mashoga na vitu vingine kama hivyo. So anahoji kwamba Mungu yuko wapi, umeona eh? Lakini kwanza kabla tujakwenda kuangalia mistari ambayo Nay wa Mitego kaimba, nikukumbushe kwamba imeandikwa hata kwenye Biblia kwamba maskini ni tajiri katika ufalme wa Mungu, lakini pia ni rahisi sana kwa ngamia kupenya kwenye tundu la sindano kuliko tajiri kuingia mbinguni. So nimeona nitanguliza hiyo mistari kutokana na mashabiki wengi jinsi ambavyo wamekuwa kicomment kwenye ngoma ya Nay wa Mitego wakimdisi na vitu vingine kama hivyo, lakini najua utakuwa unanielewa ni kitu gani ambacho nakimaanisha baada ya kutanguliza hiyo mistari kwamba ni rahisi sana kwa ngamia kupenya kwenye tundu la sindano kuliko tajiri kuingia mbinguni. So moja kwa moja nikukumbushe kwamba Nay wa Mitego ni moja kati ya msanii pekee Tanzania ambaye amekuwa akifunguka kwamba haamini katika dini yoyote wala hana imani yoyote. Tukizungumzia upande wa dini ya Kiislamu lakini pia Kikristo, kwake anakuambia kwamba haamini dini yoyote, yana imani yake ambayo anaitegemea. Lakini pia kwenye hii ngoma ameweza kuimba kitu kama hicho. So moja kwa moja tunakwenda kuangalia mistari 10 ambayo imeweza kuzua gumzo, na kabla tujakwenda mbali zaidi ni kusii kama unamkubali Nay wa Mitego, make sure kwamba unagonga like moja kubwa sana. Lakini pia kama umeweza kuielewa hii ngoma, piga moja ya like kubwa sana kama utakuwa umeweza kuikubali hii ngoma. So moja kwa moja tunaanza na mstari wa kwanza kwenye hii ngoma. Nay wa Mitego akiwa anahoji kwamba Mungu yuko wapi. Moja kwa moja tukianza na mstari wa kwanza, Nay wa Mitego kwanza ameanza anasema, nilizaliwa peke yangu na nitakufa peke yangu, mwamini Mungu wako nibaki na imani yangu, kama kweli kuna mbingu basi nina njia yangu, sio baba sio mama, nitakwenda peke yangu. Umeona, huu ni mstari wa kwanza, anakuambia kabisa kwamba alizaliwa peke yake, kwa hiyo atakufa peke yake, alafu mwamini Mungu wako, yeye atabaki na Mungu wake, yani atabaki na imani yake. Lakini pia anasema kwamba kama kweli kuna mbingu basi yeye anajua njia ambayo atatumia kuweza kufika kwenye hiyo mbingu, alafu anakuambia kwamba sio baba sio mama, atakwenda peke yake. Umeona, so huu ni mstari wa kwanza kabisa. So alizaliwa peke yake, atakufa peke yake. Lakini pia anakuambia kwamba we muamini tu Mungu wako, yeye anabaki na imani yake ambayo anaiamini. Kama jinsi nilivyokuambia kwamba Nay wa Mitego amekuwa akifunguka mara nyingi sana kwamba haamini katika imani yoyote au dini yoyote, nikizungumzia dini ya Kikristo au dini ya Kiislamu, lakini yeye anakuambia kwamba ana imani yake ambayo ni tofauti na imani zingine zote ambazo watu wanaziamini hapa duniani. So anakuambia kwamba nyie mbaki na dini yenu au na Mungu wenu, lakini atabaki na imani yake. So huo ni mstari wa kwanza kabisa leo kwenye ngoma mpya ya Nay wa Mitego nikizungumzia Mungu yuko wapi. Moja kwa moja tuangalie mstari wa pili. Nay wa Mitego anakuambia kwamba Mungu hamtupi mja wake, imeandikwa kwenye vitabu. Mbona shetani ametawala na waja wanapata tabu? Hivi kweli Mungu yupo? So mshikaji anauliza kwamba imeandikwa kwenye vitabu kwamba Mungu hamtupi mja wake, lakini ukiangalia design kama shetani ametawala na waja wanapata tabu. So anauliza kwamba hivi kweli Mungu yupo? Umeona, huu ni mstari wa pili ambao nimeuweka leo kwenye ngoma hii ya Nay wa Mitego akiuliza kama Mungu kweli yupo, mbona waja wanapata tabu afu design kama shetani katawala. Umeona eh? Lakini moja kwa moja tukiangalia kwenye mstari wa tatu anakuambia kwamba wenye roho mbaya anakuambia kwamba wenye roho mbaya Mungu ni wewe umewapa hela, kwamba watu ambao wanakuwa na roho mbaya hapa duniani Mungu ndo anawapa hela. Umeona? Lakini pia anakuambia kwamba wana makosa kibao na bado hatuwaoni jela, kwamba wanakuwa na makosa kibao lakini still tunawaona uraiani, hawapo jela.
Alafu anakuambia kwamba kuna hawa viongozi makatili na madikteta wanatesa watu, wanaua watu kwa sababu ya madaraka, wanajiona miungu watu. Alafu anakuambia mbaya zaidi hawafi mapema, yani hawafi haraka. Alafu anauliza mwishoni kwamba hivi kweli Mungu yupo? Unayaona haya? So design kama anauliza bado kwamba Mungu kweli yupo, mbona viongozi kama hawa wanakuwa na madaraka afu ni makatili na madikteta, wanatesa watu, wanaua watu kwa sababu ya madaraka ambayo wanakuwa nayo, wanajikuta wao ni Mungu watu. Alafu mwisho wa siku wanauliza kwamba kama kweli Mungu yupo hivi unayaona haya? So huu ni mstari wa tatu kwenye ngoma mpya ya Nay wa Mitego nikizungumzia Mungu yuko wapi. Sasa ukija moja kwa moja kwenye mstari wa nne, Nay wa Mitego anazungumzia imani yake kama jinsi ambavyo alifungua ngoma mwanzoni. So anakuambia kwamba ninayemwabudu mimi sio mnayemwabudu nyinyi. Umeona ya kwamba binadamu hapa duniani, Mungu ambaye tunamwabudu sisi sio Mungu ambaye yeye Nay wa Mitego anamwabudu. So anasema najua tupo tofauti. Umeona, anakuambia kwamba anajua kwamba tupo tofauti, afu anakuambia kuanzia imani mpaka dini, kwamba watu tunatofautiana kuanzia imani mpaka dini. Alafu anakuambia kwamba na sitoshangaa msipoelewa naongea nini, maana mimi mwenyewe na washangaa kwa nini nyie hamuelewi. Umeona? Lakini mwisho wa siku akatukana akasema, pumbavu nyinyi, wajinga nini, mnateswa, mnanyanyaswa, mnanyonywa, alafu mnangoja niongee mimi. Alafu anauliza tena mwishoni kwamba Mungu Baba, hivi kweli unawaona? Umeona? So ulikuwa ni mstari fulani wa nne kwenye ngoma mpya ya Nay wa Mitego. Of course najua utakuwa unanielewa, lakini pia mistari na panda kichwani mdogo mdogo. Moja kwa moja tuangalie mstari wa tano kwenye ngoma hii mpya. Najua kuna vitu fulani ambavyo unavidaka kutoka kwenye ngoma hii. Kwenye mstari wa tano, Nay wa Mitego anakuambia hivi: anayewapa hela mashoga ni Mungu gani? Wanaosagana wana roho gani ya imani? Mbona dada yangu ameokoka ila anakufa maskini, wakati wenzake wadangaji wanawapa hela kwa nini? So anauliza pia kwamba mtu ambaye anawapa hela mashoga ni Mungu wa aina gani? Alafu anakuambia kwamba wale ambao wanasagana pia wanakuwa na imani gani? Alafu anauliza mbona dada yake design kama ameokoka anasali sana lakini anakufa maskini, wakati wenzake ni wadangaji tu mtaani kila siku, lakini wanakuwa na maisha fulani hivi mazuri. So anauliza kwamba wale wadangaji ni nani ambaye anawapa hela, alafu wale ambao wameokoka kama dada yake anasali sana lakini anakufa maskini. So huu ni mstari fulani wa tano kwenye ngoma hii ya Nay wa Mitego, akiwa anauliza kwamba Mungu yuko wapi na kama yupo kweli anayaona haya ambayo yanakuwa yanatokea hapa duniani. Moja kwa moja tukija kwenye mstari wa sita, Nay wa Mitego anakuambia kwamba kwanza anaanza kama design, anaongea na Mungu, anamwambia kwamba au umekula kona, shetani ame take over, kwamba Mungu amekimbia afu shetani ame take over, shetani ndo anatawala. Afu anakuambia kwamba manabii wa uongo wamejaa kila sehemu, tunalewa nao, tunashare nao mademu, afu sadaka za watu wako ndo zinawapa wazimu. So huu ni mstari wa sita kwenye ngoma hii ya Nay wa Mitego, anakuambia kwamba au umekula kona, shetani ame take over, manabii wa uongo wamejaa kila sehemu, tunalewa nao, tunashare nao mademu, sadaka za watu wako ndo zinawapa wazimu. So huu ni mstari wa sita kwenye hii ngoma. Moja kwa moja tuangalie mstari wa saba pia anakuambia kwamba wanatumia jina lako wanaponya kwa nguvu za giza, kwamba manabii wengi sasa hivi wamekuwa ni wa uongo sana, umeona. So kitu ambacho wanakifanya wengi wanatumia nguvu za giza, lakini katika uponyaji wao lazima walitaje jina la Mungu. So anakuambia kwamba wanatumia jina lako wanaponya kwa nguvu za giza, ufuska, ukatili uliopitiliza. Hivi kweli Mungu upo? Ndio swali ninalojiuliza. So amezungumza hivyo pia kwamba manabii wengi sasa hivi ni wa uongo, wanatumia nguvu za giza, lakini wanataja jina la Mungu. So mwisho wa siku anajiuliza kwamba hivi kweli Mungu upo? Ndio swali ninalojiuliza. So huu ni mstari wa saba kwenye hii ngoma mpya ya Nay wa Mitego, nikizungumzia ngoma ambayo imezua gumzo sana sana kutokana na mistari mizito ambayo ameweza kuiandika kupitia ngoma hii. And of course ni mstari wa mwisho, sidhani kama itafika mistari 10. Hajaimba vitu vingi sana, lakini ni mistari michache ambayo imejaa vitu fulani konki. Kwenye mstari wa mwisho anakuambia kwamba wanaokesha kwa waganga wanafanikiwa kwa spidi, lakini wanaokesha kwenye ibada maisha yao ni ya duni. So huu ni mstari wa mwisho kabisa kwenye hii ngoma. And of course kama utakuwa umesikiliza, kinachofuata hapo ni chorus tu, ile ya kuuliza kwamba hivi ni wewe, mbona upo kimya, Mungu uko wapi? Lakini huu Anakuambia kwamba wanaokesha kwa waganga wanafanikiwa kwa spidi sana, kwamba wale ambao wanakesha kwa waganga wanakuwa na maisha fulani mazuri afu wanafanikiwa kwa kasi sana, lakini wale ambao wanakesha kwenye ibada maisha yao yanakuwa ni ya duni sana. Huu ndo mstari wa mwisho ambao Nay wa Mitego kawimba. So kama utakuwa ulinielewa mwanzoni kwa nini nilitanguliza kukupa mistari fulani hivi amazing ambayo imeweza kuandikwa kwenye Bible, basi utakuwa umenielewa vizuri. Ukiangalia kwenye hii ngoma design kama Nay wa Mitego analaumu kwamba watu ambao wanafanikiwa duniani, ambao wanakuwa wanatesa duniani ni wale watu ambao wanafanya vitu ambavyo vipo against na vile vitu ambavyo Mungu anahitaji binadamu waweze kuvifanya. So anajiuliza kama Mungu yupo, kwa nini nakuwa hivi? Watu ambao wanasali kila siku, wanakesha makanisani, wanakuwa na maisha ya shida, lakini wale watu ambao wanakesha kwa waganga, wadangaji, watu ambao wanafanya vitu ambavyo havimpendezi Mungu wanakuwa na maisha mazuri. So ndio maana mwanzo nilitanguliza hii mistari kwamba maskini ni tajiri katika ufalme wa Mungu, lakini pia ni rahisi sana kwa ngamia kupenya kwenye tundu la sindano kuliko tajiri kuingia mbinguni. And of course utakuwa umenielewa vizuri sana. Hii ni mistari fulani konki sana kwenye hii ngoma, lakini pia unaweza kushare na sisi kama umeweza kusikiliza fresh hii ngoma, ni mstari gani ambao kwako umeukubali zaidi, lakini pia unadhani hii ngoma imekaa kimaadili, kiimani, unadhani Nay wa Mitego kusema kwamba haamini katika Mungu ambaye wanadamu wanamwamini, yeye ana imani yake tofauti kabisa na imani ambayo binadamu anayo, yupo sahihi? Drop ya comment hapo chini. Kubwa ni kusi, kama ni mara yako ya kwanza kabisa umepita katika YouTube channel account yetu, make sure kwamba unajiunga nasi, subscribe, lakini pia kumbuka kubonyeza alama ya kengele ambayo jitokeza upande wako wa kulia baada ya ku subscribe. Mimi naitwa DC Duke, niita Mr Informer na kuna sound so good. Bye bye.